Ni yeye official MC wa rais wa Kenya. Sawa sawa. Kwa mara nyingine amewahi kuwa na kipindi pale Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Dream Destination. Amewahi perform Dar es Salaam, lakini kwa mara ya kwanza Arusha, Tanzania. Je, mko tayari? Ladies and gentlemen, put your hands together for Chipukeezy.
Watanzania hoye, mko na madharau sana.
Hoi.
Unajua, wacheni niwaambie Michi usiende. Kwa sababu ndio RC Makonda akubali niletwe hapa. Nilimdanganya kwamba ninapendwa sana Arusha. Nikamwambia mimi ni famous Arusha kuliko Eric Omondi. Sasa mkuu wa mkoa ako hapa. Mimi nimeitwa, mnajifanya ni kama hamnioni. Ndugu zangu wa Tanzania, tusije tukaishi hivyo, manake mimi niko kazi. Kwa hivyo naomba nitarudi mjifanye hamjaniona. Kisha akiniita mjifanye munanipenda. Upi assume tu ni Diamond ameingia hapa. Akisema Chipukeezy, wewe assume amesema Chibude, sawa? Sawa. Na tafadhali, manake kwetu mimi natoka mahali panaitwa Mlolongo. I am the only celebrity. Nikiitwa wakisema give it up for Chipukeezy, alafu nakuja stage. Wanaume wanatoa pesa wananirushia. Wanawake wanatoa weave pia wanarusha. So please guys, don't do that to me please. Tafadhali, tafadhali, Mitch, niite tena.
Safi, safi, safi.
Niite tena tafadhali.
Ladies and gentlemen.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Okay.
Waambie the most handsome comedian.
Sawa, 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 sawa.
Tafadhali. Tafadhali.
Ladies and gentlemen, introducing the official MC wa Rais wa Kenya, the most handsome, the funniest, one of the richest comedians in the 255, 254 and 256 combined. Wapi kelele ya Chipukeezy?
Nyinyi ni waongo sana lakini jipigeni makofi. Nikisema itakuwaje unasema ishakuwa. Itakuwaje? Tuko na Wakenya ndani ya nyumba. Kama wewe ni Mtanzania na umekaa kando ya Mkenya, chunga mfuko yako my friend. To your own risk. Jipigieni makofi sana kwa kuja hapa kusupport comedy. You don't know. It means so much to us and we appreciate you guys. Wajua wanangu, mimi nimetoka Kenya. Mimi kijana mdogo nimekuja Arusha nikaona mji wa ajabu. Arusha must be the cleanest city in Africa. That I must agree. Arusha kuzuri, kusafi, alafu pia kuna watoto warembo. Wasichana warembo Arusha, mnataka nini na sisi jameni? Unajua nimegundua kuna tofauti ya wasichana wa Arusha na wanawake wa Nairobi. Let me warn you. Now this is to Arusha men. Kama wewe ni mwanaume wa Arusha na unapanga kuoa Kenya, wacha. Utakufa vibaya wewe. Wajua wanawake wa Arusha, wa Kenya, they are very nice. They're some of the most beautiful women in Africa, but they are also very honest. They don't love you for who you are. Hawakupendi kwa hii wewe ni nani. Wanakupenda una nini? Una nini kwa mfuko? Na unapata unaweza ukakuwa sura yako ni mbaya kabisa, lakini una hela. Wale wanadada wanakusifu. Wacha nikuonyeshe kwa mfano. Utapata mzee kama huyu na sura yake. Ndugu yangu ni jokes, usichukulie serious. Si ndio? Hebu simama tu wakuone. Unaona huyu mzee hata nywele yake, kichwa chake hakina nywele. Hana nywele.
Lakini unapata jua na pesa, mademu wa Nairobi wanamsifu, wanasema oh my God, akina penda kipara yake. Kwanza akipaka mafuta, alafu avae sharpshooter anakaa sponsor. Bro, kosa pesa, kosa pesa. Hao hao wasichana wanakusengenya, wanaulizana oh my God, sasa Milly nikuulize, kama nywele zinashindwa kuishi na yeye, mimi nda survive aje? Bro, ni jokes, usinifuate hapa nje. Mimi si kama Willy Paul, sijui vita. And they are very dramatic. My ex-girlfriend was a Nairobi chick. Kwanza, unaona vile Diamond ana date ma socialite. Ati Diamond ana date sijui Hamisa, sijui nani. Nairobi usijaribu. Mimi nilijaribu na socialite wa Nairobi. Haiye ya kiliniramba. You know they can kill you with drama. She was so dramatic, so dramatic. She called me one day. Akanipigia simu akaniambia amekufa. Nakwambia nimekufa na hata ujali. Kama uniheshimu siheshimu maiti. Nilifaint. Na do you know wale wahenga wa kale wangekuwa siku za leo, wasichana wa Nairobi wangewadate. Na wanaenda live TikTok the next day kubrag. Oh my God, guess jana nilikuwa na muhenga mgani? Ule wa chovya chovya, oh my God, si ni mchoyo. But pigeni wa Kenya makofi tafadhali. Arusha kuna ni safe. You guys, kuna security huku. Polisi vile amesema wameshika bunduki. Nairobi kuna siku kulikuwa Nairobi saa 4, kama unaishi mtaa kama Kayole, saa 4 ikifika kama hujaenda nyumbani, kuna mahali kuna guarantee utanyongwa. Lakini sasa na sisi watu wa Nairobi, sisi pia ni masurvivor. Saa 4 ikifika, watu walipangana wakasema saa 4 ikifika, ukipita hiyo mtaa watu wananyongana, anza kulia kama bunduki. Ndio waizi wa kusikia wafikirie kuna watu wanapigana marisasi. So napata mtu anaenda homa kwa hivi toa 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 toa. Shida ni wale wanaume na wanawake wako na sauti nyororo. Toa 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 toa. Mpaka mwizi anauliza, kwani hiyo ni bunduki gani? Silencer, silencer buda. Hii tuna silence. Nairobi. Wachaga tu. By the way, let me say this because Wachaga hata nyinyi wenyewe mnajijua. Wachaga ndio the only people from Tanzania wanaweza kusurvive Nairobi. And you know why. Hata nyinyi mnajua kwa nini nyinyi. Mnaona hizi simba mnaona hapa? Sometimes huko Nairobi, and I'm sure it happens here. Nairobi simba zinatoka kwa park. Zinaanza kuzurura kwa barabara. Wachaga hawaziogopi. Wanapitana tu nazo tu. Sema, simba gani hizi? Huu Abdalla aligeuzwa simba, lala na bibi ya jamaa akageuzwa simba huyu. Alafu pia RC uko wapi? RC, nataka nikuombe. Maanake wajua saa zingine Kenya simba zikitokea hizi, serikali inapeana maagizo. Juu nataka nikuone ndio usipotoshe hao wa Tanzania. Juu zitatoka Serengeti, watatoka hawa simba. Nairobi vile wanafanya, bro nisaidie simu. Pole pole senior. Ukilipa VIP sasa hizi ndio kazi ulikuwa unafaa unafanya. Haukuwa tu ati uko tu hapa bro. Huh? RC Kenya simba, unajua kama Mwafrika nikiona umbwa na siijui mimi nakimbia. Lakini simba zikitokea, kwa sababu serikali iko na emergency, inatoa advert kwa redio, kwa TV, inasema ukiona simba anarandaranda piga hii simu. Makonda, usifanyie Watanzania hivyo. Usiwape Watanzania simu wapige wakati simba ametokea. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria ninatembea Nairobi, natembea Nairobi kisha nimuone simba. Badala ya kukimbia niseme si niwapigie. So hata sina hiyo namba, so lazima nipigie best yangu. Ni aje Michi? Si unitumie ile namba ya masimba, kuna moja hapa. Simba iko hapa, uko kwa simu. Ukipiga hii simu RC wanasema, wanaongeanga kwanza Kiswahili. For English Press 1 for Kiswahili, press 2. Hii ni Simba RC. Una press 1 for wild animals, press 3 for domestic animals, press 4. It's a wild animal, una press 3. For tiger, press 6. For elephant, press 7. For lions, press 8. Una press 8. For big lions, utakufa, watakufa vibaya. Fanya hivyo, watakufa vibaya. Juzi mtandaoni kumekuwa na mazungumzo kuhusu mziki wa East Africa. Watu wanasema ati yo kati ya Kenya na Dar es Salaam wagani wakali. Mimi leo hapa nataka niseme bila uoga, lazima sisi kama Afrika tumuheshimu Simba. Niko very serious. Diamond Platnumz is one of the most finest artists I have ever seen. Na nikajiuliza, mbona huyu jamaa anatushinda? Diamond kajua apart from kuimba ana mbwembe. Unajua kwanza video zake. Ukiona vile Diamond anafanya video zake, ma vixen tu. Vixen tu. Nataka nikuonyeshe ndugu yangu, naomba nikuombe mke wako kidogo tu. Kidogo tu. Ndarudisha bro. Ndarudisha, ni acting. RC na Churchill wanalea vipaji. Hiki ni kipaji. Wacha nimchukue. Hey, wacha nimchukue huyu dada hapa. Wacha nimchukue huyu. Hey, jamani, mashallah, mashallah. Alunzi tulia kidogo. Ai jamani. Ai jamani. Si mnipigie makofi hivi ndio mtu upata bibi. So Diamond, there's a way anafanya wadada kwenye music video zake. Yaani kuna simama hapo mama nikuonyeshe. So vile tutafanya tuta dance, atacheza ngoma kisha tu dance, yeah. Nitakupush kisha nikulete hapa alafu tu kiss. Unanielewa? Tuna act, si serious. Ni acting. This is not me and this is not you. Assume mimi ni Simba huyu. Chibudi chibude. Chibudi chibude. DJ, hebu nipe kangoma hapo ka Diamond kamoja hapo. Kianga. So umenielewa lakini? DJ wacha ujinga wewe. Huyu ni Simba bwana. Unaweza nikaribia, unaweza nishika. Usiwe na haya, tuna act. Hii kitu si serious. Hii ni comedy hii mwanangu. Njoo nikuonyeshe, unaweza ukanishika. Shika hapa. Unaona? Haya, niangalie kwa macho hivyo eh. Niangalie nikaa unanitaka. Najua unanitaka. Ngoja. By the way, on a serious note, uko na mtu? Unajua hivi ndio Simba alipata Tanasha. Walipatana kwa music video. So, DJ 1 minute. Pigieni makofi, pigieni makofi mrembo. Kabla niondoke. Diamond ni Simba. Na nataka niseme hivi, nikiondoka. Unajua nyinyi wa Tanzania kitu mnafanya mshinde mtu yoyote East Africa kwa muziki ni uandishi wenu. Nyinyi mnaandika. Eh? Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi nawe kukutana. Hiyo ni ngoma ya ina sound gospel lakini ni ngoma ya mapenzi. Sijaisikia Mkenya msoft hivyo mimi kwa maisha yangu. Ogafla Vicenti sina merudi Tandale. Sina nauza madale. Hii ni mtu anaimba vile ameauctioniwa. Hata saa zenye nyinyi wa Tanzania umeachana na mpenzi wako, break up song, salamu. Huu ni mtu mmeachana, mumewachana, salamu. Imba na mimi kama unajua. Ulizonitumia zimenifikia, niko salama, hata usijali, nimekusahau. Huyu ni mtu mmewachana. Bro, kwani umeachwa leo unaimba na emotions?
Ukiwachwa na mtu, na hii wimbo wa Tanzania mnaijua. Kenya ukiwachwa na mtu, the only song unaweza muimbia ni unakataa kuwa dem yangu, naenda kwa mrogi na kuroga unakufa, na nakujaa kwa mazishi yako, nikula na nikunywe nikucheke ukizikwa. Unaringanga unaringa nini? Na sura mbaya hata kuliko mbuzi. Unadhanianga wewe ni nani? Taka taka, wachana na hiyo takataka.